Mheshimiwa Rais anayo matumaini makubwa kwenu Watanzania, waumini wa dini zote, kuendelea kuliombea taifa hili liwe taifa ambalo litaendelea kuwa la mfano barani Afrika na duniani kote. Na hiyo ndio siri itakayotufikisha kwenye maendeleo. Na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ameendelea kusisitiza kwamba Watanzania muendelee kuwa watulivu. Shughuli za maendeleo zitafanywa na sisi wenyewe Watanzania. Hatua tunayoitarajia itafikishwa na sisi wenyewe Watanzania. Kwa ni muhimu kila mmoja kwa nafasi yake, kwa mtu mmoja mmoja na jamii inayokuzunguka, lazima tushiriki kwenye shughuli zetu za kila siku zinazotuletea maendeleo, kuanzia mtu mmoja mmoja, ngazi ya familia na hatimaye jamii inayotuzunguka. Tukizingatia haya, tutafanikiwa sana. Hakuna kitakachoharibika. Hakuna kitakachoharibika. Mawaziri wetu ndio wakuu wa sera na wasimamizi wa wizara. Huko ndani makatibu wakuu wapo, mikoani wakuu wa mikoa wapo, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, mpaka watendaji wa vijiji. Kila mmoja ataendelea kutekeleza yaliyopangwa, ambayo sasa nasimamiwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mawaziri wote, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, nataka niwahakikishie Watanzania tutawafikia huko mliko. Tutakuja kuwasikiliza kero na mafanikio yenu mliyopata huko mliko, na tutawahudumia, kuwatumikia huko mliko. Ndio malengo ya serikali. Tumejipanga vizuri, tutasimamiana kwa nguvu zote, kila mmoja kwa jukumu lake atekeleze jukumu lake la kuwafikia, kuwasikiliza na kuwatumikia Watanzania. Waumini wenzangu, serikali inaendelea na kazi. Hivi siku za karibuni tutaanza ujenzi ya ofisi mpya za wizara zetu. Ofisi ambazo ziko sasa zilikuwa za muda, ambazo wizara zote zipo na baadhi ya taasisi nyingine za serikali zimeshajenga maofisi yao ya kudumu. Sasa tunakwenda kujenga ofisi za kudumu za wizara. Hii maana yake nini? Mkakati wa maendelezo ya makao makuu ya nchi Dodoma yanaendelea. Makao makuu ya serikali na nchi yako Dodoma, na tunaendelea kuwafanya kuwa makao makuu inayofanana na makao makuu ya nchi. Kwa ujenzi ambao utaanza karibuni wa wizara sasa utawezesha kuwa na majengo mengi ya kutolea huduma kwa Watanzania.